E bwana, big vibe sana. Lakini pia kwa siku ya leo tuko na ile top 5 list ya wasanii ambao walikuwa na afya zao njema, lakini pia huenda kwa mashabiki walikuwa na fikra au nadharia tofauti. Lakini pia kupitia channel ya Hatuboy Media kwa siku ya leo, yani kabla sijaweza kujuza, na cha msingi tu ambacho tukiwa kufanya ni kuweza tu kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media. Basi kwa siku ya leo tutakuwa na ile list ya wasanii watano ambao wameweza kupima afya zao. Lakini pia je, ungependa kufahamu kuhusu afya ya bwana Harmonize, lakini pia bwana Rajabu, namaanisha kwa kupitia channel ya Hatuboy Media. Basi kwa siku ya leo pia nitaweza kujuza, lakini pia kwa wale ambao huenda hawakufuatilia upande mzima wa zile Insta stories za wasanii, na unaambia kwa asilimia kubwa ya wasanii wa siku ya leo, yani majibu yao ya ukimwi waliweza kuyaweka wazi kupitia mtandao wa Instagram, pia kupitia Insta story. Basi nikianza na dada yetu Gigy Money, yani a lady from Mbeya City, nikujuze tu kwa upande wa mashabiki mbalimbali walikuwa na zile sintofahamu kwa upande wa dada yetu Gigy Money kutokana na ile CV ambayo huenda aliyokuwa nayo kwamba amedate na wanaume wengi sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda kukawa na zile nadharia kwamba huenda akawa na gonjwa la ukimwi, lakini kupitia mtandao wa Instagram na kupitia Insta story dada yetu Gigy Money aliamua kupima na kuweza kuwazima mdomo wale mashabiki ambao huenda walikuwa na zile sintofahamu za kusema kwamba huenda akawa na ukimwi, na aliweza kupima na mwisho wa siku akajikuta kwamba hana ukimwi, lakini pia majibu yake yakawa yako vizuri. Lakini pia bila kumsahau Bwana Rajabu, Bwana Harmonize Konde Music Worldwide, pia naye alikuwa ni mmoja miongoni mwa wasanii ambao wanafikiriwa tofauti sana kupitia zile afya zao, lakini pia naye hajakaa kimya na kuweza kuwazima midomo wale mashabiki, lakini pia na wale watu wa karibu ambao huenda walikuwa na zile fikra tofauti, kwa kuwa ni moja ya issue ambazo ziliweza kumake headlines sana katika mitandao kwa kusema kwamba Bwana Rajabu pia naye huenda akawa na afya yake mgogoro, yani kuathirika na ukimwi. Lakini pia bila kumsahau pia mwingine ambaye ni Mbeya City Boy ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, pia naye unaambiwaje aliweza kupima gonjwa la ukimwi, lakini pia yani cha ajabu, lakini pia kizuri na cha kufurahisha, yani listi ya siku ya leo ya wasanii wote, yani hakuna msanii ambaye huenda nitamtaja atakuwa na majibu tofauti. Lakini pia Rayvanny Vanny Boy pia naye aliweza kuweka majibu yake kupitia Insta story, na unaambia majibu yake pia hayakuwa mabaya, yalikuwa ni mazuri tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ambao mashabiki ambao wanampenda Dede Gigy Money, lakini pia wanampenda Bwana Harmonize, lakini pia bila kumsahau Bwana Rayvanny Vanny Boy, kwamba kwa upande mwingine ambao walikuwa hawajafahamu yale majibu ya upande wa ukimwi ambao ni HIV test, basi niweze kujuza tu kwamba majibu yao yalikuwa ni mazuri na hayakuwa mabaya kwa upande wa vile ambavyo watu wengi sana walikuwa na zile tafsida ambazo huenda zilikuwa zinazidi kukaa katika nafsi zao. Yani wengi sana waliamini kwamba huenda kwa kupitia maisha ya Gigy Money huenda akawa na ukimwi. Lakini pia bila kumsahau dada yetu mwingine, huyu si mwingine ni Elizabeth Michael Lulu. Tunafahamu ni moja ya ex wa Majizo kwa sasa hivi, lakini pia ni ex mke. Tunafahamu alishawahi kuingia katika ndoa, lakini pia ni moja ya issue ambayo iliweza kusambaa sana kwamba Elizabeth Michael Lulu pia huenda akawa na virusi vya ukimwi, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja ya issue ambayo unaambiwa kila kitu kiko wazi, naye pia aliweza kuweka wazi kwamba hana ukimwi, lakini pia hana maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao walikuwa na zile sintofahamu pia kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu, kwa kupitia channel ya Hatuboy Media inaweza kujuza, lakini pia nakupa ile 100% ya taarifa ambazo huenda zikawa zinazidi kumeka line sana, na nimeweza kung'ata sikio pia kwa kupitia Elizabeth Michael Lulu kwamba hana ukimwi, lakini pia hana maambukizi ya ukimwi. Lakini pia bila kumsahau msanii mwingine kwa siku ya leo pia nitamaliza naye, huyu si mwingine ni Nasib Abdul Diamond Platnumz. Na yote kwa yote unaambiwa ni kutokana na ile lovely dating ya wasichana ambao wameweza kudate nao kupitia Diamond. Pia tunafahamu ni moja ya mwanaume ambaye ameweza kudate na wanawake wengi sana, lakini pia yani taarifa ambayo iliyopo, lakini pia taarifa iliyopo rasmi kwamba hana gonjwa la ukimwi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe.